Tabia yako ikoje? Ni mtu ambaye una tabia gani? Tabia yako, maana tabia iko hapo, inajumulisha kila kitu. Inabeba mavazi yako, inabeba vile unavyokaa, vile unavyohusiana na wengine, inabeba vile ambavyo yani tabia ni mwenendo. Ndio maana inaitwa mwenendo. Uko vipi? Ni mtu wa tabia gani? Tabia yako iko vipi? Maana hiyo tabia ndiyo itakayokupa kibali hata mbele ya watu wakubwa. Hiyo tabia itakutengenezea nafasi. Watu wanapenda watu wa tabia njema wanapokuwa wanataka vitu vya uhakika. Umenisikia? Hata wale watu ambao huchezeanga wasichana wengine, siku akija akiamua akitaka kuoa, anakaa chini anasema ya kwamba siwezi nikaoa mtu kama huyu, huyo amechezewa, siwezi na hata yeye amekuchezea, umenisikia? Siwezi nikaolewa na mvulana huyu, maana amekuwa wanawachagua kwa sababu mtu amekupima tabia yake, na ataenda kutafuta mtu ambaye amemuona tabia yake ni nzuri, ni mtu anajibeba vizuri. Mwenendo wako uko vipi? Halafu mbali na mwenendo kuna maneno yametajwa, anasema ya kwamba bali ni mfano mwema katika nini? Usemi, katika nini? Mwenendo. Na hiyo nyingine inasema ni nini? Tuko Timotheo hapo hapo, nyingine ya tatu ni lipi? Tumekuja kwa mwenendo, ya tatu ni nini? Kama watu mnafuatilia Biblia, tumesema ya kwamba bali uwe mfano mwema katika nini? Ya kwanza tumesema nini? In word. Ya pili nini? Hamuko, mumetoka. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12, tuko pale. Vigezo muhimu. Ya kwanza nimesema usemi. Ya pili nimesema ni nini? Mwenendo, your character. Na mwingine akasema character is who you are when no one is looking. Character is who you are when no one is looking. Character is who you are when no one is looking. Character, yani tabia ni vile ulivyo wakati hakuna mtu mwingine anakuangalia. Hiyo ndio inaitwa tabia. Vile ulivyo ukiwa peke yako pale kwenye chumba chako cha siri, ukiwa ni wewe na simu yako na wewe na wewe, uko vipi? That is your character. Who you are when no one is looking. Wakati hauchungwi chungwi na mtu, hakuna mtu anakuangalia wewe ni nani, kwa sababu kuna wengine ambao wakitokelezea mbele za watu ni malaika, lakini wakiingia kwenye chumba cha siri ni mashetani wakubwa. Kuna wengine ambao kwenye vyumba vyao vya siri ni watu wanafanya mambo makubwa. Kuna watu hata wanafanyanga hata masturbation. Ni Mkristo mzuri, ukimwangalia kwa nje yuko sawa, lakini ni mtu anafanya kitu inaitwa nini? Masturbation. Akiwa peke yake. Umenisikia? Kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo havieleweki wakiwa peke yake. Wakati hakuna mtu anakuangalia unakaaje? Yale maisha yako ya private, yale private life, wakati hakuna baba, hakuna mama, ni wewe peke yake umeshika njia, ni wewe umeenda kwa rafiki, ni yapi yale unayapenda kuyafanya sirini? Kwa sababu tabia ni vile ulivyo wakati hakuna mtu anakuangalia. Huo ndio mwenendo. Mwenendo unaenda sambamba na kule uenda na yale uyafanyayo. Yusufu alikuwa na tabia njema. Ndiyo maana hata kama alikuwa yuko peke yake kwenye hiyo room na alikuwa amepata fursa ya kwamba angefanya kile kitendo, na unajua Yusufu angefanya kile kitendo haingetokelezea hadharani. Hakuna kitu ingetokeleza, ile kitu ingebaki kuwa siri. Umenisikia? Yule mama alitoboa kwa sababu Yusufu alikuwa amekataa. Yule mama alileta ile kasheshe kwa sababu Yusufu alikuwa amefanya nini? Amekataa. Lakini kama Yusufu asingekataa, Yusufu hata pengine angekuwa anapewa marupurupu na mama, mbali na mshahara wa mzee, hata mama naye angempatia hata mshahara wake wa kisirisiri. Lakini tabia ya kumhofu Mungu ikamwambia Yusufu.
Hata kama sionekani na mtu mwingine, lakini je, nikifanya jambo hili ni nani nitakuwa nimemkosea? Si ni Mungu? Nitafanyaje kosa hili kubwa mno nimkosee Mungu aliye hai? Ni mtu ambaye anajielewa, anaangalia mwenendo wake, anaona ya kwamba hii ni kitu ambayo mimi mwenyewe ni lazima nijiangalie. Kumbuka wakati mmoja nilienda kufundisha huko Nairobi. Kwa nimeenda kufundisha katika chuo cha Rhema, na wakati huo tulikuwa tunalazwa kwenye guest house hapo Nairobi tu hapo Tom Mboya Street hapo. Kuna guest moja hapo watu walikuwa na ni nzuri hapo, tunalala hapo, tumekuwa tukilala hapo, tukifika tunalala hapo. Na ilipofika masaa ya saa 9 usiku nikasikia mlango unagongwa. Kagongwa, kagongwa, kagongwa. Nilipotoka kwenda kufungua ni mwanamke yuko hapo. Na ananiambia mimi niruhusu niingie ndani. Niingie ndani. Hii ni shughuli tu ya asubuhi tu basi. Niruhusu niingie ndani. Niingie ndani. Mke wangu hayuko. Ni usiku asubuhi. Na amejileta mwenyewe kwenye rumu yako. Na amegonga na anasema niruhusu niingie. Kwa hivyo na tena ni kwa guest house, hata ungemruhusu. Wengi wameruhusiwa wameingia huko, kwani kuna mtu anachunguza maisha mengine? Hakuna. Sasa ningekuwa ni mtu ambaye sijiheshimu na sijielewi, si mtu ambaye nina hofu ya Mungu, ninge wakati ule ningegonga. Na asubuhi ukitoka macho ni meupe pe, na ukimwona kila mtu anasema haleluya, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na usiku unajua umego. Nikamwambia sitaki, nikafunga mlango, akakasirika, akatukana, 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 na mimi nikasema tukana, lakini hunipati ng'o. Sasa nauliza, zare ndio hizo zimekuja, mtu amekuja amekupatia pesa nyingi zenyewe kwa sababu na anakuonga na pesa ambazo hujakuwa nazo. Na wengine wanasema tu ngoja tu nitamkula tu, lakini mimi ninajua mimi mwenyewe rohoni mwangu simtaki. Ninajua mimi mwenyewe rohoni mwangu simtaki, sina haja na yeye. Mimi kuna yule ambaye ninamtaka, lakini huyu ninamkula tu, ninamkula tu, ninamkula. Unakula nani? Na kuna watu wanakula pesa za watu. Wewe unafikiria unapoendelea kukula hiyo, kwanza kule kuchukua hiyo pesa ambayo umeelewa madhumuni ni namna gani. Hiyo unaona tayari tabia njema hiyo? Ni tabia njema? Hiyo si nzuri. Maana unamchezea mtu akili, jambo la kwanza, si kweli? Unamchezea mtu akili, unampatia matumaini, maana yeye akiwa anafanya hivyo anaamini ya kwamba nawe umemkubali na kuna kile ambacho anachotaka, kumbe unamchezea. Na nataka nikuambie, wakati akija akijua ya kwamba ulikuwa unamchezea, utakuja ulipe. Kama hautalipa kwa damu yako, uje ukatwe vishoka ukufe. Unanisikia? Maana watu wanakatwa vishoka kwa gani nini? Wanakatwa, tuko pamoja? Nakatwa, mtu anakutumania hata genge wengine, watu wanalipiza kisasi, watu wanauawa kwa sababu unakuja unashangaa, unasikia kwamba huyu msichana alikuwa hana maneno, alikuwa ni mzuri, lakini kumbe anakula pesa za watu, akisema ngoja ni wakule tu. Umenisikia eh? Mimi ninawafaidi, lakini hakuna kitu watapata. Sasa ukikufa faida yako iko wapi? Haya, ameenda mizimuni. Maana usifikirie wale wanahonga honga pesa, usifikirie hawashindwi kwenda misimuni kwenda kulilia haki yao. Tuko pamoja? Ameenda kulia, anasema ya kwamba huyu ambaye alinichezea namna hii, mpaka pesa yangu akikula pesa yangu haiendi hivi, ni lazima ikufuate na itakuandama kwa sababu Ulichukua chambo, ulichukua ni kama hirizi. Una kile, kwa hivyo ulinzi hapo haupo. Tuko pamoja? Unapatwa na masaibu kwa sababu kuna mlango ulifungua, na kweli itakuandama kwa sababu ulichukua kitu ambacho unajua kitu cha ukora, hata ukakiombea ukakifungia na kukiombea, kinabaki kuwa ni cha ukora. Sijui kama ninaongea nini, lakini nasikia naongea tu. Sifikiri ninajua ninaongea nini. Sijui. Bwana asifiwe. Lakini ninaongea ya kwamba kitu cha ukora ukora, jua ni cha ukora, na hata ukiombee, hata ukitolee sadaka, hata utoe fungu ya 10, lakini kama kimepatikana kwa njia ya ukora ukora, hakiwezi kubarikiwa ni Mwenyezi Mungu. Na si wanawake, hata wanaume siku hizi wanafanya hivyo, kwa sababu kuna wanawake ambao wana hela, kile wanachotafuta ni kijana mtulivu. Umenisikia? Hawana shida, watakutumania hata na pesa, watakutumania hata na pesa wako. Kuna wengine mpaka wako nje kabisa, haswa wao walio huko Uarabuni. Wengine wao wako kule wanatafuta mtu wa kuongea naye ambaye akiwa kule, maana wengine wao wamefungiwa kwenye marooms, eh. Wanaboeka, ni kazi mingi, hakuna kitu wana. Sasa kile wanaweza pata mtu ambaye atakuwa wana express ile love, eh. Na mara nyingi ni zile maneno wanatumaniana na zile videos za huku, oh, mnafanya hivi, sijui mnatumiana, sijui ni nini, zile videos tu mnapelekana. Wakati mwingine wengine mpaka wanatumaniana hata picha wakiwa wako uchi uchi, wanafanya hivi na vile na vile na vile, ni kusisimuana. So mtu akiwa kule anasisimuliwa na picha yako, akiwa kule anafanya hiki kitu inaitwa masturbation. Umenisikia? Kwa sababu amesisimuliwa na vile umempeleka, sasa kule anapata afueni. Lakini sasa ukumbuke unakula pesa haramu. Mimi ninaona ninyi hamna hiyo shida, lakini ninaiongea tu. Haya, na mnanyamaza. Hebu uliza mtu, kwani umewahi kukula kakitu ka wenyewe? Uliza tu wewe, usije ikawa haya maneno inanenwa ikawa ni wewe ndio unasababisha. Inaweza kuwa ni wewe unamenyamaza hapa ndo unakakula kakitu ka watu hapa ndo unanyamaza. Ulikakula nini? Muulize vizuri, ulikakula ama nini? Ulikula? Kila mtu hapo chini na anachekea chini. Vipi ulikula? Hebu angalia mtu kwa mara ya mwisho. Ni lazima tujue watu. Angalia mtu vizuri, mwambie vipi ulikakula nini nini? Sasa hiyo ndio tunaongea, hiyo ndio tabia. Tabia inapaswa uwe mfano mema bwana. Vitu vya ukora ukora uachane navyo, uporaji uachane nao. Na wengine wetu ni warembo wa kanisani na wandugu wa kanisani, maana mume kutumiwa fea na mke kutumiwa fea, kila mtu anaweza kutumiwa. Tu sawa sawa? Tuma na ya kutolea basi. Ikitumwa, imeenda na Fuliza. Tuma nyingine. Hadi ndio mimi nimefika hapa, nishukie wapi? Nishukie wapi? Unashukia wapi na kumbe mtu hajaondoka. Hajaondoka, na hapa nakuuliza nishukie wapi? Shukie wapi? Jamaa wenyewe wanakuwa na mapupa kabisa, unaona? Maana anajua mtu nishukie wapi? Nishukie wapi? Unaona, anajua mzigo unakuja. Maana kama ninaulizwa nishukie wapi, si ni bidhaa inaletwa hii.
Nimetoka sasa, kwani ulikuwa hutoki? Mimi nimerudi basi kama ni jamaa limenuna, kwani ulikuwa unanichochea huku? Hiyo lazima utalipa basi, hiyo lazima utalipa, yule lipa nini? Kwenda zako. Kwenda zako, kama utaenda polisi kashitaki, umetuma mwenyewe.
Mwenyewe.
Oh, nitakusema na babu, nitakuroga wewe. Oh, sawa, lakini imeliwa haijaliwa.
Imeliwa.
Na wewe unatulia. Sasa kuna watu ambao kabisa wako pale ni kama ofisi ya anaongelesha huyu by the way, kuna watu wanaishi kwa sababu ya kuwaongelesha watu. Huyu anatuma, huyu anatuma, huyu anatuma, ametulia, lakini maneno yake yanaishi. Mtu ako TikTok, akifika pale ameenda live, anaongelesha watu, anafanya fanya vituko vyake, baadaye mtu anaongelesha, ni pesa hizo, ni pesa, watu wanatengeneza nini? Pesa za kiukora ukora. Huo ni mfano mwema kweli? Si mfano mzuri, si ndio eh? Halafu anasema ile nyingine, amesema katika nini? Amesema katika nini nyingine? Amesema katika nini? Tabia, si ndio mwenendo? Ameongea katika upendo. Unapendaje? Upendo wako ni upendo aina gani? Ni upendo genuine ama ni upendo hii feki feki ya kudanganya watu? What kind of love do you have? Unajua mimi huwa ninawaambia watu, you'd rather not tell anyone I love you. Unajua wamwambiaje mtu unampenda wakati unajua humpendi? Maana wakati unapomwambia mtu ninakupenda, umempatia matumaini ya kuishi akijua ninapenda. Halafu anafungua moyo wake wote, halafu aje agundue ya kwamba kumbe ulikuwa humpendi, ulikuwa unamchezea. Umemjeruhi ama hujamjeruhi? Moyo uliojeruhika una uwezo wa kuuganga wewe? Si wakati mwingine hata unawaambia wapendwa kabisa wa ndugu, unawaambia ndugu, haina haja ukonde kwa sababu yangu, unanipenda ni sawa, lakini mimi sikupendi. Open, mimi nakwambia ile kwa sababu ni mimi sikupendi. Sikupendi. Ndiyo wewe unanipenda na umeniambia nimekusikia, lakini nakuambia ule moyo wangu mimi sikupendi. Nenda katafute yule ambaye atakupenda, lakini mimi kwangu sahau. Singetaka uteseke. Sahau. Na ndugu mmoja aliteseka hapa. Hizi stori za ujamaa na Likoni na Mtongwe nina nyingi jamani. Jamaa akawa kazi yake ni hii ya kubeba maji. Siku zile unajua kulikuwa maji hakuna Mtongwe nyakati hizo. So ilikuwa ni maji ile ya mitungi, si ndio ile? Ninabeba, unapelekwa nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Na ana bidii kabisa, kumbe amependa mrembo mzuri wa kanisani ambaye tunamfahamu. Na hata akitoka hapo kila akikuja amepeana ni nyama. Nyama inaliwa, maana sasa umeleta mwenyewe. Inaliwa na umesema na yeye najua ni ndugu wa kanisani na hujamsema kwamba ninapenda mtu. Ni barikiwa dada, barikiwa, barikiwa na ameleta. Na hasemi kwamba anapenda, kumbe rohoni mwake anaona ikipokelewa nyama anafikiria kwamba anapenda na hajasema kwamba anapenda. Sasa msichana akaja akachumbiwa na jamaa mwingine kabisa. Siku ile inatangazwa harusi, ndio roho, kumbe haya yote nilikuwa sasa akaja akaambiwa na msichana, huku niambia. Mimi nilikuwa ninaona unaleta nyama ni ile tu upendo ya wa Yesu. Hakuna. Maana huku niambia hata siku moja kwamba unanipe? Sasa nikafikiria kumbe wewe unafanya haya kwa sababu Wajua huyo ndugu alikufa moyo mpaka hiyo kanisa akaiacha, mpaka sijui kama yuko area ama hata sijui yuko wapi, na sijui kama alipata mke ama hakupata, sina habari naye.
Mwingine hata pia angalia wakati unapomuona anakuja kuja kila kitu ashika soda. Shika hii wakati mwingine muulize unatotoa hizi madhumuni ni nini? Isije ikawa una mengineyo ukaja ukaumia na mapema. Ni sawa sawa. Ni vizuri wakati mwingine kuwa alert. Tuko pamoja? Kuwa alert, unajua hata wewe mwenyewe unaweza ukasense ukajua huyu vile, kwani hujui. Na wauliza ninyi wapendwa, na wauliza ninyi wavulana wasichana, mtu anavyokuja huwezi ukasense huyu anakuja namna gani? Na wauliza huwezi ukajua huyu mtu anakujaje? Huwezi? Unaweza ama haiwezekani? Si unaweza kujua? Sasa haina haja umpanish. Wakati mwingine unaweza kumwambia ndugu, haina haja ujitese uingie hasara bure. Haina haja. Wewe sasa pale imefika, wewe jitafutie kwingine, ama kama unapeana na hutadai chochote sawa, lakini mengine hapana. Be open. That is love. Love is transparency. Tell people that kweli mimi sikupendi. Be open. Ni sawa sawa. Kuweni wazi jamani. Kuweni wazi, tuko pamoja. Kuwa nini? Kuwa wazi, hiyo tu. Kuwa mtu wazi. Haina haja ujifiche. Haina haja. Unaweza kuja ukaona mtu amejinyonga, kumbe ni kwa sababu yako. Hii mambo nimeyaona, nimeyasikia mara nyingi. Mimi kuna watu wengi ambao walikuja wakavunjika moyo kwa sababu wananipenda kimoyo moyo na mimi sisemi kitu maana siwapendi. Mpaka mwisho wakaongea, wameanza kuongea kanisani, hata kule kanisa lile la kwetu nilikozaliwa. Lile la kwetu nilikozaliwa, kuna wale walikuwa wanafikiria kwamba pengine nitapenda huko, na ajabu ni kwamba sikuoa huko kwetu wala sikuoa karibu na huko. Sasa unaona wakati mwingine watu wanaweza kuwa na matumaini feki ya kwamba kwa sababu sisi ni vijana hapa kanisani, kwa hivyo kama huyu, maana vijana nao wana upuzi mwingine ya kwamba waweza kuwa kwa makanisa wamepeana mafungu, huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani, wako humu na tayari wamepeanana wenyewe kwa wenyewe. Eh? Na kumbe mwingine anavizia mwingine anamchunguza, wako humo, lakini kila mtu amejisoti wakiwa huko nani, achana na huyu, huyo ni wangu, na hakuna kitu mchungaji hajui, ni mambo yao tu, ni mipango yao. Wazazi hawajui, wachungaji, lakini wanakomeshana wenyewe kwa wenyewe, na wengine wanaweza kukosana kabisa mpaka kuna mbona wewe unapenda kutembea tembea, si nilikwambia ni wangu, nilikwambia achana naye. Na hakuna. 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 Na unaona watu wanabifu mpaka kanisani hawasalimiani, hawasongeleani, hata wakiamua kusalimia mtu na kusalimia vizuri, unaona wanapeana mikono, ikifika hapo umerudishwa, kumbe ni huyu na wako kanisani, kumbe ni mambo ambayo hayana mwelekeo, ni mambo ya kupendwa na kupenda, mambo ya kupendwa na kupendwa. Jameni, tuwe watu ambao upendo wetu utakuwa dhahiri, uonekane ni upendo wa kiungu. Ni sawa sawa? Tuko pamoja? Tumeelewana hapo? Niongeze sauti ama yotosha? Nisiendelee, unaona nikienda nitafinya sana. Huyu ndugu anasema hiyo tosha, hiyo ni kumaanisha kwamba hapo ukienda utakuwa unatufinya sana. Nimesikia. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama ni kupenda basi ijulikane, na msipende watu ovyo ovyo. Majeraha yengine ni kupenda ovyo ovyo. Unapenda ovyo ovyo nini? Haina haja. Ni sawa sawa? Take your time. Tuko pamoja? Take your time. Usiwe mtu wa kupenda watu ovyo ovyo. Si kila mtu akwambia I love you ni lazima umwambie I love you tu. Wengine unawaambia wala sina mipango hiyo. You take your time mpaka uje ujue kabisa nikisema I love you, unajua what you need. Na umepima na umeridhika. Umenisikia? Umepima na umefanya nini? Umepima na umefanya nini? Sijasikia. Umepima na umefanya nini? Umeridhika. Si mambo ya oti Bwana amenionyesha usiku. Kama amekuonyesha usiku, mimi nipime niridhike. Umenisikia?
Si mambo na kwamba nimeota eti sijui nimekuota tuko kwenye chumba kimoja, muda si muda nikaona tayari hata ulikuwa na mimba. Mwambie hayo yote umeota na umeona, mimi siamini hata moja. Nilipime tena nifanye nini? Nipime tena niridhike, nithibitishe kabisa ya kwamba tunaweza kuishi. Ni sawa sawa na mtu kwamba anachapa ndimi kanisani, kwamba anachapa ndimi na akiomba mbingu zinashuka, usifikirie ya kwamba anaweza kuwa mume mzuri ama bibi mzuri nyumbani. Umesikia? Wengine waoneni wakiwa wazuri madhabahuni, lakini si kule nyumbani mkiwa mko naye kwenye kitanda. Si. Sikia, mambo ni kuangalia, je, huyu mtu ninaweza nikaishi naye? Ni mtu tunaweza tukaelewana? Ni mtu tunaweza tukakaa chini tukapanga mambo mimi na yeye tukaweka vitu sambamba? Umenisikia? Si mtu ambaye ni komanda kila wakati. Kwenye mahusiano hakuna komanda, ni watu kuelewana. Umenisikia? Kama huwezi mkakaa chini mkakubaliana, huyu hakufai, kwa sababu yale mengine yote huwa yanasumbuanga watu. Hizi mambo ya hisia, kwa sababu umemuona tu anakumaliza tu anafanya nini, hayo yote uishanga. Umenisikia? Ikabaki yale mambo ambayo yamewaunganisha ndio ikabaki pale, na ni ile ya kwamba mumekaa chini, mumekubaliana itakwenda vipi, itafanyika vipi, mnaweza mkapangia mambo ambayo ni mambo halisi. Sasa ni uwe mtu ambaye umechanuka bwana. Hii maisha si ya kuchezea. Je, ni mtu mnaweza mkakaa mkaongea? Ni mtu ambaye mnaweza mkaongea kitu na kukaona kimetimia. Wakati mwingine huyu mtu ikiwezekana unamjaribu na miradi. Unajua watu wengine ikiwa hajawahi kufanya mradi wowote, unamwambia hata kama mradi, una mradi gani? Hata kama ni wa kuku ambao utamuona anaufanya na unaendelea vipi, hiyo itakusaidia. Na huo unamuuliza, na huu mradi wa kuku unaendeleaje? Hiyo inakuambia ni mtu anaweza. Je, anaweza kuendeleza kwa miezi 3? Maana kuna wengine ambao wakianza kitu leo, kesho wameacha. Ni wa kwanza na kuacha, kwanza na kuacha. Nataka nikuambie, ukipata mtu wa kwanza na kuacha vitu utateseka, kwa sababu maisha yenu hayatakuwa stable. Lakini ukipata mtu ambaye akishika kitu anaweza kukiendeleza, hata kama ni kazi anaweza kuendelea nao, kama ni mradi anaweza kuendelea nao, kama ni huduma anaweza akaendelea nayo, huyo mtu kuna matumaini. Ni mtu ambaye ndani yake kuna uendelevu. Ndio hiyo tunaongea, kuna uendelevu. Ni mtu ambaye yuko consistent. Kiingereza ndio anasema consistent. Ni mtu ambaye anaweza kufuatilia mambo akasema sasa tuna hatua hii, baada ya hatua hii tutaenda hatua hii, baada ya hatua hii. Hata wewe nawe una monitor, unaweza ukasema kweli hapa kuna progress. Lakini si mtu ambaye tu anakuja kukwambia mambo mazito na hakuna hata kimoja kinachotendeka. Hakufai. Mtu wa kukuambia kila wakati ninamwamini Bwana kwa hiki, ninamwamini Bwana kwa mambo makubwa, ninamwamini. Wakati mwingine unamuuliza, tangu ulipoanza kusema unamwamini Bwana, ni kipi ambacho umekiona kimetendeka cha yale mengi ambayo unamwamini Bwana? Uliniambia unamwamini Bwana kwa sababu ya kitu hiki. Je, kilitendeka? Bado unamngoja Bwana. Ukasema unamwamini Bwana kwa sababu ya kitu kilitendeka. Yaani sasa unamuuliza na mikakati yako iko wapi? Kwa sababu mtu ambaye anakuambia ninamwamini Bwana na hana mikakati, huyo atakutesa maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ninaongea. Atakutesa maishani mwako, maana anakuambia ninamwamini Bwana na hana mikakati. Imani isiyokuwa na mikakati ni bure bilashi. Nimerudia tena, imani isiyokuwa na mikakati ni bure bilashi. Ana mikakati gani? Akikwambia ya kwamba nina mipango ya kusoma na nina mikakati ya kwamba hapa mpaka wakati huu tutafanya hivi, muulize sasa, mwaka umepita, ulikuwa umeniambia unataka kusomea kitu, hiyo ilifanyika na uliendeleza mpaka ukamaliza? Hivyo ndivyo you monitor progress of people. Ni sawa sawa? Ndio hiyo, ndio hiyo. Sije ukaja ukajuta ukajua kwamba baada ya hapo kumbe ulichukua mtu ambaye hakuwa na maono, Hakuwa na mikakati maishani, na wewe umejiingiza kwake, unakuja kujikuta kwamba uko kwenye bahari ya mapenzi, unaogelea, unateseka. Kumbe ulipata lijamaa ambalo lilikuwa halina maono. Sasa hivi unaanza kuteseka, inakuwa sasa uko kwake, lakini bado ni wewe uangalie vile utakavyoishi kwake. Hiyo ndio mateso makubwa zaidi ya mtu unaishi kwake, lakini huko kwake inakuwa ni wewe tena utafute vile utakavyoishi ukirudi kwake. Ima ifikapo upendo uko boring kama uko boring? Uko boring kama uko boring? Yaani alikuoa na tena huko kwake bado wajitafutia mwenyewe huko kwake. Kila kitu unajishughulikia mwenyewe, ni nywele ni juu yako, ni nini, yani hakuna kitu ambacho kinaweza kuweka tofauti. Ikifika hapo upendo unakuwa bora. Inapaswa kiwe kuna mikakati mumeiona inaendelea ya kimaisha, ndio mambo ya kujijenga. Ndugu zanguni, ninauliza kabisa kwa masuala hayo, makinikeni. Nataka haya ya upendo niachie pale, lakini nimewapatia ushauri wangu, ni sawa sawa. Makinikeni, makinikeni, achaneni na mambo ya I love you na unasikia ndio imesha hapo. Hiyo ni hatua moja. Wana wengi wanajua kupiana mistari, lakini hawawezi kufanya kitu hata moja. Kuna mwingine akitaka akutungie mpaka wimbo, atakutungia wimbo wa mapenzi, lakini na anaweza kuakti kwamba yuko kwenye mapenzi, lakini ndoa zinamshinda. Kuna waimbaji wangapi ambao wakianza kuimba nyimbo za mapenzi unaona ni kana kwamba ni mbingu wakiwa kwenye ndoa, wakiimba hizo na ndoa zao zimevunjika mara kadha wa kadha. Ni wangapi? Diamond ameimba nyimbo ngapi za mapenzi? Ni ndoa ngapi zimevunjika kwake? Eh? Tunaulizana, si ndio? Ni macelebrity wangapi ambao wameimba nyimbo nyingi za ambazo unaona ni kana kwamba mambo ni mazuri, lakini inashindikana kwa sababu kuna vitu ambavyo si vya kuigiza, ni vitu ambavyo iwe imetoka moyoni na mtu kuna uamuzi. Tunasema upendo it's a commitment. It's not a beautiful feeling, it is a commitment. Love is a commitment, it is not a beautiful feeling. Love is a commitment, it is not a beautiful feeling. Si hisia tamu. Eti nina hisia tamu, oh mimi ninakufeel, mwenzako nikikuwaza ninasikia hata sipumui, mwenzako ninapokuwaza hata nasikia hata chooni nisiende. Oh, mwenzako sili sinywi, sikojoi. Eti sili sinywi, sikojoi, hata sikunywi. Kwa sababu yako, kwa sababu yako. Anakudanganya ama akudanganya?